Waswahili wanasema historia ni mwalimu mzuri. Hatimaye ndoto za wanatanga leo zimetimia baada ya meli ya kwanza yenye shehena ya mizigo ya magari 500 kutia nanga kwenye bandari ya Tanga. Meli hiyo kubwa iliyobeba mizigo ya tani 14,000 kutoka nchini China imewasili leo katika bandari hiyo na kupokelewa na Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile, ambapo anasema ujio wa meli hiyo na nyingine unatokana na matokeo ya uboreshaji wa bandari hiyo.
Ilipofika 21 22 zikawa 198, lakini leo mwaka wa fedha ulioisha tumefikisha meli 307. Fikiria kutoka kwenye meli 118 2019 2020, leo zimefika meli 307. Ni takribani mara mbili au mara tatu. Hii inadhihirisha fedha iliyowekezwa hapa haikutupwa. Hii inadhihirisha watendaji hawakulala usingizi. Naendelea kuwapongezeni kwa kazi hiyo nzuri ambayo mmeifanya.
Tanga tuko katika kama mkoa wa kimkakati, ni mkoa ambao kupitia bandari yetu tunaweza kufanya biashara na tumeshuhudia, na huu ni uthibitisho dhahiri kwamba ukitumia bandari ya Tanga, kwanza mizigo yako itatoka kwa haraka. Hakuna usumbufu wa kukwambia kwamba subiri, subiri kwanza meli nyingine zinapakua. Meli zinapakua kwa haraka, mizigo inatoka kwa haraka. Siku 3 sisi ni maximum mzigo kuweza kuwa cleared katika bandari yetu. Kama kwa wale ambao wana mizigo michache siku moja. Tumekaa sana, tumekawia ni siku 3, na hiyo tuna guarantee kwa wateja wetu.
Ya yale uwekezaji ule mkubwa uliofanyika katika bandari yetu hii ya Tanga. Takribani meli 35 kubwa baada ya maboresho zimeshaweza kufika katika bandari yetu ya Tanga zilizobeba metriki tani 330,173.